Dukhulul waqti, wakati kuingia. Hii sharti ya wakati kuingia na muwalat, kuna sharti mbili ya mwisho huwa ina watu maalum, si kila mtu. Sharia ya Uislamu jana mimi nimewambia ni sharia pana sana, hakuna hali itakukuta wewe kimaisha ile sharia imeeleza njia yake. Dukhul waqt na muwalat inakuwa ni sifa ya mtu mmoja anaitwa daimil hadathi. Kuna mtu ana kisonono, kuna mwenye kisonono ya mkojo, yeye ana shida kila wakati, mkojo ina nini, inamtoka, hawezi zuia. Kuna mwingine ana kisonono ya manii, kila siku wakati uko maji ya kiume. Kuna mwingine ana kisonono kama ni mwanamke pengine ya hedhi, yeye damu yake haikati, ndio asiswali. Na ni kwa mkojo na kutoka kila wakati uswali, la swali, lakini sharti yake hufai kutawadha mpaka wakati uingie. Kwa hiyo hii sharti ya dukhul waqt ni shartun muqayyadun lidaim alhadath, ni sharti iliyofungwa kwa mwenye kisonono. Huwezi kutawadha kabla ya asr kama wewe una shida ya kisonono, lazima asr iingie kutawadha uswali, kwa sababu wewe hauna ruhusa ya kukaa baada ya kutawadha. Ndio akasema dukhul waqt wal muwalat, lazima afanye haraka kuswali. Lao mtu ana kisonono ya mkojo akatawadha akapiga simu dakika 2, tunamwambia sheria, namwambia la, udhu wako ushavunjika, tawadha tena. Lakini lao akatawadha akaingia tu msikitini akafunga swala, lakini bado yanatoa mkojo, sheria inamwambia la, endelea kuswali, swala yako pia sahihi. Kwa nini? Kwa sababu wewe una udhuru, huwezi zuia mkojo. Na lao mkojo kwa unagusa mpaka chini, unakwambia maadhur, hata msikitini pia usije swali nyumbani. Salatu jamaa kwako utakuwa sio wajibu. Kwa sababu gani? Kwa sababu wewe utachafua msikiti, swala yako ni sahihi, lakini utaharibia watu swala. Wewe una udhuru, sheria ikakubalia kulingana na hali yako, lakini kuna watu hawana udhuru huo, wewe utaenda kuharibia swala, baki nyumbani swala. Kwa hiyo mwenye kisonono sharti mbili ameongezewa, sharti zote ni 10, nane. Sisi wanaume wa kawaida tuko na saba, wanawake wana nane, kwa sababu kuna hedhi na nifasi. Kisha wenye visonono wanaongezewa mbili, ambao kwamba ni dukhul waqt wal muwalat. Nafikiri kufikia hapa tumemaliza shurutul wudhu. Kesho insha Allah tukiwa hai.